Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina. Leo tumepata bahati ya kuongea moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Mbeya, Tanzania, katibu wa mkoa wa CHADEMA. Karibu katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana Dr. Patrick.
Sasa tuko kwanza kwa haraka haraka katika taarifa zilizotufikia katika mitandao ya jamii, inaonekana kwamba kuna kama zoezi linaendelea la kuwashikilia na kuweka katika vituo vya polisi viongozi kadhaa wa chama hapo mkoa wa Mbeya. Hebu tuambie George Tito, ni kitu gani kinaendelea?
Ya, ni kweli kabisa, siku ya jana katika mkoa wetu wa Mbeya kulikuwa kuna shughuli ya mahafali kuaga wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni wanachama wa CHADEMA, wanaitwa vijana wa Chaso. Jana ilikuwa ni shughuli yao na ilipangwa kufanyika ofisini kwenye ofisi za chama za kanda zilizoko maeneo ya Kadege ndani ya jiji la Mbeya. Sasa asubuhi palipokucha, wakati ndio watu wanafika ofisini kwa ajili ya kuanza kufanya shughuli ya maandalizi, wakakuta ofisi imezingirwa na askari wa jeshi la polisi, lakini wakiwa kiraia. Wakatupigia simu viongozi, bwana, inaonekana kuna askari hapa. Tukamwambia, mmejuaje kama ni askari? Wakasema wana gari za jeshi la polisi, lakini wao wako kiraia na baadhi wamebeba silaha. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni askari wa jeshi la polisi. Kiongozi wetu wa vijana, katibu wetu wa BAVICHA anaitwa Emili Mwakilembe, alifika akazungumza nao kwamba kwa nini mko hapa? Wakasema tumekuja hapa kuzuia hili zoezi ambalo mnataka kulifanya hapa siku ya leo. Sababu ni nini? Wakasema sisi tumeagizwa tu tuzuie. Kwa hiyo waliwahoji kutaka kujua nani ambaye amewaagiza na sababu gani zinafanya wazuie shughuli ambayo inafanyika ndani ya ofisi ya chama. Wakasema bwana, sisi tumetumwa kutekeleza maelekezo hayo. Wewe kama unataka kujua ni nani ametuagiza, hiyo sio kazi yetu sisi kukujulisha. Basi watu wakawa wameingiwa hofu, wakaogopa kusogea pale eneo la ofisi, lakini kwa sababu vijana walikuwa wameshajiandaa na nini, wakatafuta alternative nyuma ya ofisi ya kanda pale pale kuna kiukumbi fulani ile kidogo, wakasema tutafanyia pale, sababu issue kubwa sisi tunachotaka ni kukabidhiwa tu vyeti kwamba tumegraduate. Wakawa wanaendelea na zoezi lao pale. Jioni, muda ambao walikuwa wamepanga kufanya hilo zoezi, mida ya saa 1, saa 1:30, wahitimu pamoja na wanaowasindikiza wakiwa wameshaketi. Sasa mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Mheshimiwa Emmanuel Masonga, akiwa ameambatana na mbunge wa jimbo la Mbozi, Mheshimiwa Yohana Pasco Haonga.
Huyu alikuwa ni mbunge, huyu alikuwa ni mbunge.
The moment ndio
Okay, endelea.
mbunge wa jimbo la Mbozi, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbozi. Sasa wakati ndio wanaingia ndani sasa kwa ajili ya kuanza shughuli around saa 1:30 kuelekea saa 2 usiku, na ililazimika kufanya usiku baada ya zile purukushani za mchana, ratiba kuharibiwa na polisi ambao walikuwa wamekaa pale ofisini, ndipo wakavamiwa sasa. Yaani wakati wanaingia ndani hata hawajakaa hata kukaa, inaonekana jamaa walikuwa wanawafuatilia, sababu ni kama waliingia wote. Wanafika pale, bwana, nini kinaendelea hapa? Kama tumekuja kuwatunuku vyeti vijana wetu wana graduate hapa, wana mahafali. Kibali kiko wapi? Akasema mahafali waga hayaombewi vibali ni kutoka jeshi la polisi. Isitoshe hiki ni kama kikao cha ndani. Kwa hiyo hoja ikawa, kwa nini mnafanya kikao usiku? Zikaonekana pia jeshi la polisi ni kama linaingilia uhuru wa vyama vya siasa ama uhuru wa watu kufanya vikao, na kupangia mpaka na muda kwamba kwa nini mnafanya kikao usiku. Mwisho wa siku wakaambiwa wote wako chini ya ulinzi. Walikamatwa wote waliokuwa ndani ya ule ukumbi, mpaka wahudumu wa ile baa, baadhi ya mabamedi walichukuliwa. Kwa hiyo wakafikishwa kituo cha polisi Central pale Mbeya jiji, kapiga piga
Anayeongea.
kinaanza leo Jumatatu asubuhi mitihani yao ya mwisho. Mitihani yao ya mwisho. Kwa hiyo kilichofanyika usiku ule, baadhi wakatolewa, wakabaki wanne. Wakabaki wanne ambaye ni Mheshimiwa Katibu wa Kanda Emmanuel Masonga, Pasco Haonga mbunge wa jimbo la Mbozi mstaafu,
Sasa una katika naona mawasiliano, aliyekuwa akiongea nasi ni katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa au niseme tu George Tito. Alikuwa akitupatia tu taarifa ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea hapo Mbeya mjini wakati walipokuwa wakijaribu kufanya mahafali ya kuwapatia vyeti baadhi ya vijana ambao walikuwa wakihudhuria sherehe hiyo na kuvamiwa na jeshi la polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo liko katika mkoa wa Mbeya. Na kama ukifuatilia tu maongezi haya, naona Tito anarudi tena. Ndio, endelea pale pale ulipomalizia, naona ulikatika.
Yes, nilikatika. Kwa hiyo wakawatoa wale wengine usiku baada ya kuwaeleza kwamba wengine ni wanafunzi na wanaanza mitihani asubuhi yao ya mwisho, wakawa wamewaachia na wakina mama baadhi.
Ndio.
Lakini kilichotusikitisha, pamoja na hayo yote, walibaki na kamanda wetu mmoja anaitwa Catherine Case, katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa Mbeya mjini. Ni mama na mtoto mdogo ananyonyesha. Pamoja na kuambia yote hayo, bado wameendelea kumshikilia mpaka leo mchana mida ya saa 9 ndio wamemwachia. Kwa hiyo kilichotokea hicho, lakini tunamshukuru Mungu leo tumehangaika zungumza na wasio, wakawa wamekubali kuwatoa kwa dhamana na wote wameachiliwa mchana wa leo.
Sasa George Tito, wewe ni katibu wa chama mkoa wa hapo Mbeya, na Mbeya ni moja kati ya miji mikubwa sana katika nchi ya Tanzania.
Ndio.
Sasa unaweza kuambia nini umma wa Watanzania? Hii ni Watanzania wote ambao wana vyama na wasiokuwa na vyama. Kuna mahusiano gani kati ya jeshi la polisi mkoani Mbeya na wanachama na wafuasi na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Kiufupi, kwa maana ya mahusiano kati ya jeshi la polisi na Chadema, mahusiano sio mazuri, kwa sababu wamekuwa wakituzuia kufanya shughuli zetu kila itwapo leo. Jumapili iliyopita wanachama wa Chadema tuliamua kwenda kusali kanisa la Roman Catholic Mwanjelwa pale Mbeya, kwa nia njema kabisa ya kwenda kumshukuru Mungu, na wengine ni waumini, tunasali pale siku zote. Ni Jumapili ilikuwa ya mwisho wa mwezi, kwa maana tulikuwa tunakwenda pia kushiriki harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Lakini cha ajabu, polisi walijaza magari pale, na baadhi ya waumini waliokuwa wamevalia mavazi yanayoashiria kwamba ni mavazi ya Chadema walitolewa kanisani. Mtu anakuja kabisa na kwambia, bwana, mimi ni askari, naomba utoke nje, tuna shida na wewe. Ukitoka unaambiwa ondoka hapa, turuhusu watu kusali. Lakini tunamshukuru Mungu, katibu wa baraza la maaskofu, baada ya ile taarifa kuenea kwenye mitandao ya kijamii, alikemea na alitoa msimamo wa kanisa kwamba kanisa aliangalii mtu amekuja na mavazi gani, wao wanaangalia kile ambacho anadhamiria kuja kufanya kanisani kwa maana ya kusali. Sasa tukio la jana sisi tunaunganisha na lile lililopita kwamba kila mahali ambapo sasa Chadema tunaonekana tumekusanyika wawili watatu, polisi lazima waje katikati kuja kuzuia. Sijui hofu inatoka wapi, lakini sisi tunasema harakati hizi haziwezi kuzuiwa kwa mtutu wa bunduki, wala hawawezi kututisha watu wa Chadema kwa kutuweka ndani, kutufunga ama kutubambikia kesi. Tumechagua hii cause ya kupigania haki na demokrasia, tutaendelea kupigania kile ambacho tunakiamini. Kwa hiyo niwaondoe hofu wafuasi wa Chadema, wasiogope haya yanayotokea. Ndio tuseme ndio matunda ya kuwa upinzani. Yaani hizi ndio gharama za kuwa upinzani. Tuendelee kupigana, tunaamini ipo siku mambo yatakuwa mazuri katika nchi yetu.
George Tito, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoani Chadema. Mna mbunge pale, ni mbunge wa Mbeya mjini, ni kutoka upande wa CCM ambaye anabeba dhamana kubwa sana kama naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia. Unamwambia nini kuhusiana na manyanyaso haya ambayo yanatumiwa na jeshi la polisi ambalo walipa kodi wa Tanzania ndio wanaogharamia matumizi yote hayo ya silaha, ununuzi wa silaha, risasi na magari dhidi ya kutumiwa dhidi ya wananchi wa Tanzania ambao tu wana mtazamo tofauti wa kiitikadi ya siasa hapo Tanzania?
mkoani Mbeya?
Asante sana, swali zuri kweli kweli. Sisi umeeleza vizuri kwamba polisi uniform wanazovaa, magari wanayotembelea, bunduki wanazobeba, gharama yote ni hizi kodi za hawa wananchi, machinga, mamantilie, bodaboda, wafanyabiashara. Kodi zetu ndo zinawafanya wao wana survive. Na Mbeya inaongozwa na Tulia Ackson ambaye ni naibu spika, anaongoza muhimili muhimu kweli kweli, muhimili wa bunge, na wao ndio bunge wanaotunga sheria. Sasa kama naibu spika ambaye anatunga sheria, basi tunamuomba asisitize hawa askari wake wa jiji la Mbeya pamoja na Tanzania kwa ujumla wafuate sheria. Hakuna sheria ambayo inatulazimu viongozi wa vyama vya siasa kuomba kibali cha mkutano wa ndani. Lakini leo wanakuja wanasema tunawazuia kwa mujibu wa sheria. Unawauliza sheria gani hiyo ambayo inatutaka sisi tuchukue kibali kwenu? Hawezi kukufungulia kifungu hata kimoja. Jimbo ambalo linaongozwa na naibu spika ambaye anasimamia chombo ambacho kinatunga sheria. Kwa hiyo wito wangu kwa Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ni naibu spika, basi ajitahidi basi kuonyesha hata mfano kwa jimbo analoliongoza. Wale watendaji wa serikali wasimamie sheria ambazo chombo anachokiongoza bungeni ndicho ambacho kinazitunga na kuzisimamia.
Sasa Tito George, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoani hapo Mbeya, kwa sasa hivi mwenyekiti wa taifa Chadema Freeman Aikael Mbowe yupo gerezani Ukonga. Unafikiri huu ni wasiwasi, hofu na uoga wa viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya wananchi wa Tanzania kwa sababu wamemweka ndani mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe?
Obvious, ni wana wasiwasi mkubwa sana kumpa kesi mwenyekiti ya kubambikiza, kumweka ndani, na ukizingatia maelekezo ya chama kwamba tarehe 5 ni siku ya kupinga huu unyanyasaji ambao tunafanyiwa kama chama na hasa mwenyekiti kuwa ndani, siku ambayo mwenyekiti anapelekwa mahakamani. Kwa hiyo wanapoona mtu yoyote amevaa jezi ya Chadema na wameongozana wawili watatu, basi wanakuwa wanadhani hawa watu sasa wanataka kuandamana. Hata Jumapili iliyopita tulipokwenda kanisani waliamini tunakwenda kuandamana, kumbe sisi tulikwenda kusali. Hakuna mtu alikuwa amepanga kuandamana. Kwa hiyo pia niwaondoe hofu polisi. Sisi ni Watanzania, wao ni walinzi wa amani. Majukumu ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Ukikuta Chadema wako 10, 20, unachofanya wewe ni kwenda kuhakikisha wanakuwa salama. Kama wanatembea kwenda magharibi, basi wasindikize wafike salama huko wanakokwenda, si kwenda kuwatawanya kwa sababu tu ya hofu kwamba labda wataandamana au watafanya nini. Watu wanatembea barabarani, wamevaa t-shirt zao na kofia za chama, wamependeza, hawana hata jiwe mkononi. Unakwenda kuwatawanya na mabomu na magari ya kuwasha, kitu ambacho si sawasawa kabisa. Wanatengeneza taharuki ambayo haina msingi wowote. Waache uoga, hata kama tutaandamana hiyo tarehe 5, wasikilize hoja zetu ni nini, na ndio maana ya demokrasia. Tukiandamana, wale wenye mamlaka wakae watusikilize, tuna ujumbe gani kwa serikali, na watatue shida zetu, kwa sababu ndio maana ya kuwa kiongozi ni kutatua changamoto za wananchi unaowaongoza. Kama tukubaliana na ile lililotokea kuhusu mwenyekiti, basi wasizuie kwa mabomu. Hoja hujibiwa kwa hoja. Kuna hoja ambayo inajibiwa kwa risasi wala kwa mabomu ya machozi.
George Tito, kwa kumalizia tu, mara nyingi watu wote tunawaleta katika mahojiano haya huwa tunawauliza swali moja.
Ndiyo mkuu.
Miaka ya nyuma, wakati wa Mwalimu Nyerere alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizungumzia maadui wakubwa katika bara la Afrika na hususan Tanzania ni ujinga, maradhi na umaskini. Unafikiri ujinga, maradhi na umaskini umezidi sana katika nchi yetu ya Tanzania, hususan viongozi wa siasa upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi na jeshi la polisi la Tanzania?
Kiufupi, alichokisema baba wa taifa, kwa maana matatizo makubwa katika taifa letu, ujinga, maradhi na umaskini, alikuwa sahihi. Lakini tunaongeza hayo yapo, si kwamba yamekwisha, japo tunajitahidi kwenda shule kuwa civilized kidogo na nini, watu wanalima, wanafanya kazi kujikwamua kutoka kwenye umaskini, lakini hayo bado yapo, hayajaisha kwa 100%.
Lakini kwa utawala wa sasa naweza nikasema tuna kitu kingine kinaongezeka kinaitwa siasa safi. Imekosekana, pamoja na utawala bora. Utawala bora ambao unazingatia demokrasia, unazingatia haki, unazingatia uhuru. Hivi ni vitu ambavyo kwa sasa ndivyo ambavyo vinalitesa taifa la Tanzania. Kwa hiyo pamoja na ujinga, maradhi na umaskini, tunapambana kutoka huko. Tatizo kubwa hasa limekuja kwenye siasa safi pamoja na utawala bora ambao unakiuka kabisa misingi ya haki pamoja na demokrasia, pamoja na uhuru, uhuru wa kila kitu, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, yani uhuru wa kukutana, uhuru wa kukusanyika, hivi vyote vimeminywa. Kwa hiyo kama tunataka kurudi, basi turudishe hiyo misingi. Hiyo misingi, tuzingatie utu wa mwanadamu. Watu wanakamatwa ovyo, mtu anachukuliwa, anawekwa rumande siku 10, siku ngapi bila kupelekwa polisi, baadaye anaachiwa tu bila sababu zozote, amepotezewa muda wake hapa katikati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaturudisha nyuma sana kama taifa. Tukiviboresha hivi tunaweza tukatoka hapa tulipo kwenda hatua nyingine.
Sasa kwa kumalizia tu neno lako la mwisho, sitamtendea haki mwenyekiti wenu wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, una neno gani la kuambia Watanzania kuhusiana na kosa au kitendo kilichofanywa na jeshi la polisi la Tanzania la kumfungulia mashtaka ya ugaidi? Unawaambia nini Watanzania?
Kwanza kabisa nataka kuambia Watanzania tusiogope. Ukiangalia jeshi la polisi kwa sasa wamekuwa waoga. Ukimsikiliza IGP Simon Sirro leo, kama umesikiliza vizuri, wakati anaongea na vyombo vya habari, anasema Chadema wanaamini Mbowe ameonewa. Yaani wanaona kama Mbowe ni malaika, hawezi kufanya kosa. Ili kosa la leo ambalo jeshi la polisi wamempa Mbowe sio la kwanza. Walimpa kesi mwenyekiti mpaka akahukumiwa kufungwa, mahakama ya rufani ikakaa ikasema hakufanya kosa. Si nalo alikuwa la kwanza, huko nyuma amepewa kesi nyingi, makosa yote yale alishinda. Sasa hata hili nalo sisi watu wa Chadema tunaendelea kumwona mwenyekiti wetu kwamba hana hatia, kwa sababu nyuma amesingiziwa makosa mengi na hakuwahi kukutwa na hatia hata siku moja. Kingine alichokisema Sirro leo ni kama kututisha Watanzania na kututisha watu wa Chadema. Anasema ambaye anajipenda asikwende mahakamani tarehe 5. Sasa mwenyekiti wetu ana kesi mahakamani. Mahakama huwa ni mahakama ambayo iko huru na watu tunaruhusiwa kwenda kusikiliza kesi. IGP anasema tusiende kusikiliza kesi ya mwenyekiti. Wakati huo huo anasema kwamba kwa sababu tunaamini mwenyekiti wetu ameonewa, anasema kwa sababu Freeman Mbowe anampenda Yesu na kama kweli mwenyekiti anasali atuambie ukweli kama kweli ameonewa au la. Sasa sisi Chadema tunamwambia IGP na mimi na Tito nawaambia Watanzania kwamba kwa sababu Sirro anataka tukamhoji mwenyekiti, mahali pekee pa kwenda kumuuliza mwenyekiti kuhusu makosa yake ni mahakamani siku ya tarehe 5. Twende mahakamani kwa wingi tukasikilize mahakama inamtuhumu kwa makosa gani. Tukishajua wanamtuhumu kwa makosa gani, tupate fursa ya kumhoji mwenyekiti, kwa sababu watakuwa ndani ya chumba cha mahakama, kwamba haya yanayosemwa ni kweli ama si kweli.
George Tito
Hilo ndo nilitaka kumalizia kwa kusema hivyo.
anaongea moja kwa moja na American Swahili News na Swahili Villa Online TV kutoka katika mkoa wa Mbeya, Tanzania. Asante sana kwa kupatia muda wako wa kuongea nasi. Kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa vipindi vyetu, msisahau kushare na kusubscribe mara tu mtakapoiona video hii na mahojiano haya ambayo yanaletwa moja kwa moja na katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, Tito. Asante sana kwa kupatia muda wako kuongea nasi.
Asante sana Dr. Patrick. Asante sana pia kwa muda wako.
Asante.